Jaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ibada yetu kurasa 332, vitabu vikubwa, vitabu vidogo kurasa 250. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atakuhesabia kuwa na hatia mtataje jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usimtamani mke wa jirani yako, usimtamani wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alichonacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, na tufungue mioyo yetu sasa ili tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kiti chako cha rehema Yesu. Mungu Mwenyezi Baba, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Futa dhambi
Zangu
Wapendwa washarika wa mtaa huu wa Msakuzi, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu.
Na 4. Ee Bwana, usikie kuomba kwangu. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi. Kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako. Siku zangu zi kama kivuli kilichotandaa. Bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele. Wewe mwenyewe utasimama. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Tumuombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Uliyesulubishwa takatifu Bwana, uwe ngao shidani, uniombee mimi. Bwana akae nanyi. Tutakiane amani ya Bwana kwa kupungiana mikono. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa Ya Pasaka, aya ya siku inasema, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa katika hali hiyo peke yake, bali ikifa huitoa mazao mengi. Yohana 12 aya ya 24. Tuombe. Mwenyezi Mungu, twakusihi utujalie neema yako ili tuzidi kuadhibiwa kwa ubaya wa matendo yetu, ili tusizidi kuadhibiwa kwa ubaya wa matendo yetu, bali tuburudishwe kwa faraja ya neema yako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Karibu somo.
Bwana asifiwe. Somo linatoka Kutoka 16 mstari wa 16 hadi wa 19. Kutoka 16 mstari wa 16 hadi wa 19. Nami natangulia kusoma. Neno hili ndilo aliloagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu ulaji wake ulivyo, kichwa pishi kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Mwana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa amekota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa amekota vichache hakupungukiwa. Wameokota kila mtu kama ulaji wake ulivyo. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Hili ndilo neno la Bwana.